Hii ni Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Digital ikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na leo nimefanikiwa kufika hapa kwa kamanda wa polisi wa mkoa jijini Dodoma. Kubwa zaidi ambalo linahusika hapa ni kuhusiana na taarifa ambayo imekuwa iki make headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye baadhi ya vyombo vya habari vikimhusu kijana ambaye anadai kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na jeshi la polisi la mkoa wa Dodoma. Sasa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amelitolea ufafanuzi kuhusiana na jambo hilo, ni namna gani ambavyo jinsi ilivyokuwa, na hapa anatueleza zaidi kupitia W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Si kweli kwamba jeshi la polisi lilihusika katika kumfanyia vitendo vibaya huyo muhanga, kwa maana jeshi letu la askari waliofuzu na ambao wameelekezwa kuzingatia haki za binadamu. Na pia ukiangalia mazingira ambako tukio likotokea ni mazingira ya baa ambako muhanga anaendelea kusema alifanyiwa vitendo hivyo mazingira ya baa. Mazingira ya baa ni eneo la public, na tumeendelea kufuatilia, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kupata shahidi yoyote aliyeshuhudia, japo kuwa wale waliokuwepo kwenye hiyo baa pia wamekanusha kusema kwamba hawakuona kitendo kama hicho. Lakini tunaendelea kutafuta ukweli wa hilo jambo na nani ambaye amefanya kitendo hicho ili tuweze kumchukulia hatua. Haitajalisha kwamba ni wa chombo gani, ili mradi kitendo alichokifanya ni kitendo cha kinyama.
Kwa upande mwingine sasa polisi imeshachafuka na mikakati.
Bahati mbaya sana, mtuhumiwa mwenyewe alipofika katika kituo cha polisi kwa kosa la kufanya fujo hakuweza kutoa lalamiko lake hilo kwamba nimefanyiwa vitendo vibaya. Ilibidi akapelekwa hospitali kwa ugonjwa mwingine uliofikiriwa ni ugonjwa mwingine, na alipotibiwa hata hospitali akaondoka kwenda nyumbani, lakini hali ilipoendelea kuwa mbaya ndipo akarudi hospitali na ndio kuanza kutoa hizo taarifa, na hatimaye kweli kuaguliwa akawa hivyo. Lakini tulimuuliza, ulipofika kituoni kwa mara ya kwanza, mbona hukusema hayo maneno, ili hatua za haraka zingeweza kuchukuliwa. Kwa hiyo hicho ndicho kilicholeta utata katika tukio lake, lakini tunaendelea kuwaomba wale wote ambaye wana taarifa kuhusiana na hili jambo basi waje watuonyeshe au watusaidie tuweze kufikia ufumbuzi ulio.